Kweli kweli. Se, ndio maana hata Mtume alisema idha aradta an tafala amran, pindi utakapotaka kufanya jambo fatadabbara akibata, basi fikiri mwisho wake. Sasa unamwachaje binti mwenyewe aliyakuwa na msaidizi wa kumwangalia pale nyumbani kwake mpaka anampita?
Asubuhi mabibi na mabwana na wasikilizaji wote wa Kaizer Lab FM. Natumai wote ni wazima na mmeamka salama. Leo hii nasikitika kutoa taarifa za mwanamke ambaye ni kipofu amepotea jana majira ya saa 10 jioni, lakini taarifa zimetufikia hivi punde. Naomba ambao watabahatika kumwona dada huyo kipofu atoe taarifa katika ofisi zetu za redio za Kaizer Lab FM.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Kwani vipi?
Nini sasa hicho umevaa nini hichi?
Hii si kanga jamani.
Ah, kumbe kanga.
Eh.
Sasa ndo umevaa ni ndo umevaaje hivi?
Jamani, mbona kawaida tu.
Ah, kawaida eti.
Eh.
Aya, sawa basi. Naomba niondoke.
He jamani, mimi ndo nimekuja hivyo.
Kuja wapi?
Kwako.
Hi? Wewe umeshindwa kunitafuta mimi mpaka uje huku yaani unifuate, unamfuataje mtu sasa kama je ana pilika zake za kufanya?
Jamani. Kwa mimi ndo nimekuja hapo tena unaniambia hivyo, mbona sikuelewi?
Wewe kipi ambacho hapo uelewi labda kwa mfano? Sikia nikwambie, hapa sipo sawa. Na inabidi nimtafute kuna mtu ili aniweke mimi niwe sawa. Na ili niwe sawa inabidi ni huyo mtu aje aniweke niwe sawa. Kwa hiyo naomba tutaongea baadaye basi.
Basi sawa.
Eh? Ah, nipishe basi.
Jamani. Jamani, yaani sijui kawaje. Yaani mimi hata simuelewi. We Kidi, Kidi. Jamani.
Purchase your tracks today.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake.
Jamani, yeah. Hebu achana na hayo mambo.
Mambo hivi, kwa jinsi unavyoniona mimi kuniambia mimi mambo, yaani kwa jinsi tunavyoniona mimi kuniambia mimi mambo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka salamu gani mfano?
Mpenzi, mbona unaonekana hauko sana mimi, una shida gani?
Unajua nini? Siku chache zilizopita niliweza kukutana na binti kipofu
Na TV lakini nimejaribu kuwasha, inaona kama vile inanisumbua, nilikuwa naomba unisaidie.
Umenisimamisha, hujatumia hata ustaarabu, umeanza tu.
Kakaangu, mume yangu nani ya wewe?
We, hiyo mitego hiyo, michezo hiyo, siingii. Na sasa hivi watu wanavyotekwa hivi, mimi nije ndani huko. We.
Naomba unisikilize kakaangu, mimi sio mtu mbaya.
na nikaweza kumsaidia, lakini ghafla tu akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hapa nilipo sielewi, yani naanzia wapi nimpate.
Kwa hiyo unahisi unahusika naye vipi kwa kupotea kwake?
Swali zuri hilo.
Mambo mimi sio kuniambia mambo cha kwanza. Kwa hiyo lazima Mtu kama mimi au Muislamu yote unaokutana naye huko njiani kwa vazi hili ni kitambulisho tosha kabisa. Unasemaje kwamba ni asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh? Sio mambo.
Wewe nishakuchoka. Yaani kila siku, yani salamu alaikum, salamu alaikum, nimechoka. Yaani kila muda nikikutana wewe salamu alaikum kuniongelea mambo ya dini dini kufanyaje? Ndio nini sasa? Kwanza juzi nilikuja pale nikajibebisha mtoto nikajibebisha mpaka basi, lakini bado. Wewe ni mshamba gani?
Nasema hivi, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe, mwanamke ambaye hujistiri vizuri mavazi yako. Cheki jinsi ulivyo kwanza. Kifua kipo wazi, nywele ziko wazi. Kwa hiyo mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha hivi.
Achana na hizo za mtume sijui. Kwa hiyo ulikuwa unataka nivaje?
Hivi katika pitapita zako nielekea kule machinga wapi, hujafanikiwa kumuona binti kipofu?
Hapana kiukweli.
Maana yule mdada alikuwa ni mweupe mrefu kidogo, alafu alikuwa na kipini puani.
Maana kweli ni vipofu wengi, ombaomba wengi, kwa hiyo mimi siwezi nikamjua.
Basi sawa. Unajua nini? Mimi hapa sipo sawa, na kunifanya niwe sawa ni wewe. Njoo basi.
Hii ni mpenzi, muda wote huo umekaa una stress, kwa shida nini tu?
Vaa ujistiri vizuri, uone wanawake wenzako huko wanavyotembea huko wanajistiri vizuri. Sasa wewe umejistirije?
Kwa hiyo unavyotaka uniambie univalishe haya magagulo gagulo yako, mimi kuanzia juu mpaka chini. Kwanza mimi niangalie kwanza. Mimi kuvaa mavazi hayo ya juu mpaka chini ya kujistiri manikabu.
Yaani haya matatizo yote ya kutokea huku mitaani kote huku dunia nzima, majanga, sababu ni nyingi. Janga likija tunaadhibiwa watu wote. Neema ikija pia tunaletewa neema watu wote. Kwa hiyo sina muda wa kuongea na wewe, jirekebishe kwanza tabia, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema innama bu'ithu liutamima makarim.
Bwana wewe nitokee mwenyewe, nimesimama na wewe hapa bahati mbaya nipishe mie.